Taasisi ya Viwango Zanzibar imekusudia kuziwekea nembo za ubora bidhaa zote zinazotengenezwa Zanzibar ili kuondoa malalamiko ya wafanyabiashara. Tujiunge na mwanahabari wetu.
Akizungumza katika jukwaa la viwango kwa waandishi wa habari, mkurugenzi wa ZBS Yusuf Majid Nasoro amesema hatua hiyo itaisaidia kuzitangaza bidhaa zinazotengenezwa Zanzibar na kuondoa usumbufu kwa wajasiriamali wakati wa kuzitangaza bidhaa hizo.
Tunaingia MOU kati ya taasisi tatu, sisi, SMIDA na wenzetu wa uwezeshaji, ili kwanza kuweza kuwasaidia wajasiriamali. Maana yake katika level ya uwezeshaji wa hela wataanzia ujasiriamali, lakini katika level ya training na vitu vingine maana yake ni SMIDA, na katika level sasa ya standard au mark maana yake watakuja ZBS. Kwa hiyo within a very short time taasisi hizi zitaingia makubaliano ya kuhakikisha sasa hii changamoto ambao walikuwa nazo wajasiriamali kwa kutumia taasisi hizi tatu. Maana hata kama hizo alikuwa anasema mwenzangu pale kulikuwa na hela ambazo ziko za COVID zinapitia, zile hela zinapitia kupitia uwezeshaji.
Mwenyekiti wa Chama cha Waandishi wa Habari Zanzibar, Abdallah Mfaume, amesema wataendelea kushirikiana katika juhudi zake za kuwasaidia wajasiriamali wa Zanzibar na kutambulika zaidi ndani na nje ya Zanzibar.
Ipo haja ya kutangazwa ili ijulikane vizuri, si kwa waandishi tu lakini pia na kwa wananchi, ofisi lakini na kazi zake. Kwa hiyo nadhani nichukue fursa hii ya kuwapongeza kwa kuandaa kitu kama hichi.
Afisa uhusiano wa ZBS Ummul Kulthum Hamza Mohamed amesema ZBS imekuwa na mashirikiano na taasisi nyingine zenye mwelekeo wa kibiashara kwa lengo la kuzitangaza bidhaa za Zanzibar.
Kwanza, usaidizi wa kitaalamu katika uandaaji wa viwango. Kama tunavyojua wenzetu, mkurugenzi hapa alisema kupitia TBS, manake ni wadau wetu wakubwa kwa upande wa bara, wao wako zamani katika hii sekta. Kwa hiyo wao hutusaidia sisi katika utaalamu wa uandaaji wa viwango pamoja na mashirika mengine, lakini pia kusaidia katika utekelezaji wa mifumo ya usimamizi ubora, kudhibiti mapato ya serikali, na hii tunashirikiana kupitia ZRA na TRA.
Nikiripoti Ummul Kulthum Abdallah wa ZBC.